Me again, na kama kawaida nimesema nachukua stori za Sarah alafu na zidadavua the person I feel like was interesting. So who else is interesting for me this week? Zuchu. Nyinyi nyote mnakumbuka Original East ashawahi post huko kwa Instagram akasema Zuchu ni mbea hata kumliko. Nyote mkamponda, nyote mkakataa, eh? Na nyote mlikuwa hamjajua, yani hakuna mtu amejiuliza mbona siku hizi Mama Dangote kina Esma au mshobokei Zuchu. Hakuna yoyote ameamka akajiuliza kwa nini wamekuwa, yani it's not like before. Kama mnakumbuka before, kwanza Zuchu alikuwa everywhere mahali Diamond yuko, yani Zuchu alikuwa bega kwa bega na Diamond. Diamond akiingia red carpet amemshikilia Zuchu mkono, yani hadi wengine mkaanza fununu like maybe Diamond anataka apite na Zuchu, Diamond anataka amdate Zuchu. No, Zuchu alikuwa amefanya yake, yani alikuwa amejipendekeza sawa sawa, kisafi safi, hmm? Alikuwa amejipendekeza akapusha hao wengine akawaondoa on the way, akabaki yeye kama yeye peke yake. But what else do you expect? Zuchu amezaliwa na mwimba taarabu, so ni kawaida tu akue mbea plus plus plus. Plus plus, nimesema kwa Kijerumani plus plus. So ni kawaida akue, yani umbea huko kwa damu, yani una pump umbea, eh? So mkamponda East for nothing, eh? Na yeye alikuwa anasema ukweli, yani like East akisema kitu 90% ni ukweli. Mm? Of course kuna vitu zingine maybe anaongezea kichumvi kadogo ndo kunoge, lakini akisema kitu, trust me, chances za kuwa si ukweli kidogo sana. So Zuchu alikuwa amewapush au wengine wote out of the way, akabaki yeye kama yeye, eh? Na ile shingo ya Zuchu iko sababu ya umbea. Sasa ndo mnaamini. Nyote mmekuwa mnajiuliza kwa nini why her neck is so stiff, sababu ya umbea. So anyway guys, I'm just joking on that part. I don't know why her neck is like that. I'm just joking, but ukweli ni kwamba Zuchu ni kambea, Amjaipata. So na ndio sababu Mama Dangote walikuwa wamemkasirikia wote, kina Esma wote wamekasirika, ila sahii ameomba msamaha, lakini unajua hata Diamond akikusamehe bado atakuwa na ile kwa nini, why did she do this, eh? Because it was a big drama, yani ilikuwa vurugu kubwa sana, eh? Maanake alikuwa amegunganisha almost the whole Wasafi. Anakuja anakuambia yule kasema, anakuja anakuambia mwenzako kasema, akitoka kwako anaenda anasema, anarudi kwa huyu mwenye amekwambia, eh, anamwambia alikuwa ananiambia hivi, anarudi tena kwa huyu mwingine anasema alikuwa anasema hivi. Yani alikuwa amewagonganisha wote wote, ilikuwa Wasafi ilikuwa imevurugwa kabisa na walikuwa wajui what is happening. Sasa ndio wakagundua, hapa kuna chawa ambaye anatufokonyoa sote, yani anatukula sote, anatunyonya, Unaelewa? Yani ile nyoka anabite, anapuliza. Ndumakuwili, eh? Anaitwa ndumakuwili, ndiye anaambiwa anang'ata na anavivia. So at the end of the day ndio wakarealize what is happening, wakamrecord dada huyu akiongea na huyu ana gossip, wakamrecord, anaongea na Esma wakamrecord, Lava Lava akamrecord, Mbosso akamrecord, wakakuja wakamkelisha chini. So wakamkelisha chini na evidence. Imagine sasa utaongea nini? Si utaanza kujiaria. Watu wamekuja na ma evidence, wamekurekodi wewe mwenyewe na sauti yako unaongea kuhusu yule. Haya, huyu mwingine amekuja amekurekodi unaongea kuhusu yule mwenye mwingine. Sasa utafanya nini? Si unajiaria, unajikunyia kabisa mavi ndendende. Hey. Na basi from that action ndo alikuwa karibu atolewe Wasafi, but I don't think kama Zuchu amekuwa enough eti aseme anaweza jisimamia mwenyewe. She's not ready for that, so she's there and she, of course ameomba msamaha, amesamehewa, but me I know how it is. Bado kuna ile lakini it will never be the same, it will never be like before, eh? Na unaambiwa kama si mama yake awangemsamehe, walikuwa Mtoa kabisa. Alikuwa amepewa masaa tu atoe kila kitu. Ati yuko under Wasafi, atoe kila kitu, achange kila kitu. Alikuwa ameambiwa afunganye. Eh? So I know it's never going to be the same for her, but msiba wa kujitakia huo. Ufai kugossip the same people, yani it's not okay. Tabia mbaya. Yes, I always expect anything else. Ni mtoto amelelewa na umbea, yani amelelewa na taarabu. Uswahili. But anyway, so sahi shoga yake Zuchu ni Queen Darleen. Mm? Na yeye Queen Darleen sababu pia na yeye ana uadui na Mama Dangote. Eh? Na kama venye umeambiwa uadui wa Queen Darleen na Mama Dangote ni sababu eti Queen Darleen wa kipindi anatoka na Alikiba, Alikiba akamsaidia pale kwa ile Wajua Nakupenda, sijui kama ni hiyo song yake ya kwanza hiyo yenye walifanya collab na Alikiba, hiyo ndio ilimfanya ajulikane somehow. So Queen Darleen hakutaka kumsogeza Diamond karibu na yeye atoke, alikuwa hataki kumpeleka huko kwa kina Alikiba nini nini, amchukue na yeye at least aendeleze mziki wake ama aanzishe mziki. So alafu naambiwa yani Queen Darleen kama alikuwa anamwekea Diamond vikwazo on the way, na pia alikuwa anamsemanga Diamond vibaya eti hajui kuimba nini nini vitu kama hizo. So bado Mama Dangote ana hicho kinyongo about that situation. But mimi swali langu ni kwa nini Mama Dangote amengoja hadi sahii? Kwani si Queen Darleen amekuwa na ukaribu na Diamond since Diamond amekuwa famous? Eh? Diamond alipo succeed bado wakakuwa na ukaribu na Queen Darleen. Sasa kwa nini Mama Dangote amengoja sahii? Yaani unajua Mama Dangote, of course kama mzazi utasikia vibaya, maybe utaona yani anamtumia mtoto wangu, because back then wakati mtoto wangu alikuwa hana uwezo hakutaka kumsaidia, why now? But mimi swali langu ni basi angeweka hii stop since the beginning. Ulikataa kumsaidia, keti kwenye uliko. Lakini sasa walimkaribisha, walikuwa wana karibu, lakini sasa venye wametoka wakasema hata hawana undugu, undugu tu ni wa baba kambo. Ndio pia anaanza kuleta hizo grudges zingine za awali za huko zamani. It's funny kwangu, yani it's so funny. But anyway, kila mtu ana the way they deal with situations. Na Mama Dangote, this is the way she deals with what she don't like. Eh? Especially kushangilia kama mwenye hapendi amepatwa na mabaya. The same thing she does with Hamisa. Hamisa akipatwa na kitu Mama Dangote anafurahia. Sasa hii pia Queen Darleen akitokewa na matukio anashangilia. Unaambiwa anafanya sherehe, anafanya party, anafanya house party. Anaalika watu wakuja wakunywe bia, washerekee, wakule biriani, pilau, kila kitu. It's not nice anyway, maanake pia yeye mwenyewe ni mzazi. So na tunaambiwa ufai kulipiza mabaya kwa mabaya. Kama Queen Darleen alifanya mabaya enzi hizo, I'm sure she regrets. And I'm sure kama ni ukweli she did that, probably she did that because huo wakati akiwa kama Diamond na yeye alikuwa anataka kuimba huo wakati tungemuona basi, maanake tulikuwa tunamuona Queen Darleen na kina Alikiba. Eh? Alafu unajua Queen Darleen pia ni snitch, eh? Snitch mbaya sana. Sasa Diamond alipo succeed, Queen Darleen akamkana, akakuwa sasa hata hataki kujua anything about Alikiba, wakati Alikiba ndiye alimleta in the limelight. Yani I don't understand. Wewe snitch vibaya sasa. Sasa ndo naambiwa ukifanya mabaya, mabaya yatakurudia. Wewe tenda mema ndio mema yakurudie. Sasa ndo unaona Queen Darleen mabaya yanamrudia aliyoyatenda. Alikiba alimsaidia back then, lakini sababu alitaka ukaribu na Diamond, sababu Diamond amesucceed, akamsahau Alikiba, hataki to know anything, hataki kujihusisha na Alikiba with anything, wakati when she was nobody, Alikiba ndiye alikuwa na yeye. So mabaya unayoyatenda yanakurudia. Sasa wacha na yeye aonyeshwe cha mtema kuni. Na basi wapenzi wa bunge, kwa hii situation ya Queen Darleen naomba mjifunze kitu. Kama nilivyosema, tenda mazuri ndio mazuri yakurudie, maanake ukitenda mabaya, mabaya bado yatakurudia. So kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kuweka on notification yako, na usisahau kulike na pia kucomment. Mimi na sign out, kwa herini.